Yesu alisimama katikati.
Amen. Amen.
Na pia Jumanne mume wangu pia naye alipata ajali mara mbili. Asubuhi alipata ajali, jioni pia akapata ajali, Lakini tunamshukuru Mungu, yote katika yote, Biblia inasema kwa jina la Yesu, tumeshinda. Ushindi ni lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule aaminie na yule asiyeamini, ila kama unamwamini Yesu Kristo kweli kweli, ushindi ni lazima.
Amen.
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 Niruhusu nije kidogo,
Wakati wa matoleo tutakupa nafasi. Karibu mwingine mwenye ushuhuda, Karibu Zakayo, karibu Zakayo. Zakayo subiri kwanza, Zakayo subiri kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza najisikia kwenye mic,
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu, kwa sababu amenitendea sana.
Amen.
Ya kwanza kabisa nakumbuka mara ya kwanza kabisa niingia kwenye kanisa, nilikuwa na nilitoa bosi ameweza kunicheka sana, unajua
Bosi ameweza kunicheka sana, unajua.
nilitoa kwamba nikasema kwamba naomba Mungu azidi kunizidishia niwe nafanya kazi bora.
Nilitoa kwamba naomba Mungu azidi kunizidishia niwe nafanya kazi bora.
Na kweli Mungu akatenda.
Na kweli Mungu akatenda.
Pia nilikuwa namuomba sana kuhusu kibali changu.
Pia nilikuwa namuomba sana kuhusu kibali changu.
Siku ya Alhamisi nilikuwa na safari ya kwenda Rwanda.
Siku ya Alhamisi nilikuwa na safari ya kwenda Rwanda.
Na hapa kanisani bosi alisema pia akaniombea kuhusu hiyo safari.
Na hapa kanisani bosi alisema pia akaniombea kuhusu hiyo safari.
Japokuwa nilikuwa na pesa kwa sababu ni nchi za nje sijawahi kwenda.
Japokuwa nilikuwa na pesa kwa sababu ni nchi za nje sijawahi kwenda.
Kwa nikasema nitatoboa kweli.
Kwa nikasema nitatoboa kweli.
Lakini maombi yakawa yanaendelea, ofisini wakawa wananiombea.
Lakini maombi yakawa yanaendelea, ofisini wakawa wananiombea.
Haya, sasa ikafika mwisho siku watu ambao nilikuwa natakiwa nikafanye kazi nao Rwanda walisema kwamba ni mwezi wa tatu, ila hakutaja tarehe.
Haya, sasa ikafika mwisho siku watu ambao nilikuwa natakiwa nikafanye kazi nao Rwanda walisema kwamba ni mwezi wa tatu, ila hakutaja tarehe.
Sisi tulikuwa tumeshajisahau, tukajua tu ni mwezi wa tatu siku yoyote.
Sisi tulikuwa tumeshajisahau, tukajua tu ni mwezi wa tatu siku yoyote.
Lakini tulikaa, nakumbuka kwa mfano leo afu kesho yake tunapewa taarifa.
Lakini nakumbuka kwa mfano leo afu kesho yake tunapewa taarifa.
Ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku.
Na nafikiri bosi alinipa kazi, nilikuwa na edit zile studio.
Na nafikiri bosi alinipa kazi, nilikuwa na edit zile studio.
Kwa nilikuwa na edit huwa nachelewa sana kulala, nikalala saa 10.
Kwa nilikuwa na edit, huwa nachelewa sana kulala, nikalala saa 10.
Nikachelewa kuamka na usi saa 4.
Nikachelewa kuamka na usi saa 4.
Bosi akaniambia, oya, nimepigiwa, yani alipigiwa simu muda huo saa 4, anapigiwa simu kwamba AJ, kesho ndo safari ya Rwanda.
Bosi akaniambia, oya, nimepigiwa, yani alipigiwa simu muda huo saa 4, anapigiwa simu kwamba AJ, kesho ndo safari ya Rwanda.
Huwezi amini nilikuwa sina kitu chochote, sina passport, sina namba ya nini, yani sikuwa sielewi.
Huwezi amini nilikuwa sina kitu chochote, sina passport, sina namba ya nini, yani sikuwa sielewi.
Kwa nikajikuta nimeganda.
Kwa nikajikuta nimeganda.
Yaani siku hiyo nilikuwa nasema yani siku ambayo nilikuwa nasema nitakuja kutia aibu ndio hii.
Yaani siku hiyo nilikuwa nasema yani siku ambayo nilikuwa nasema nitakuja kutia aibu ndio hii.
Bosi hapo naye kwa yaani bosi tafikiri alikuwa yani yeye alikuwa tafikiri ndio mimi sasa.
Bosi hapo naye kwa yaani bosi tafikiri alikuwa, yaani yeye alikuwa tafikiri ndio mimi sasa.
Bosi naye aelewa sema tunafanyaje?
Bosi naye aelewa sema hapo tunafanyaje?
Hapo hapo mimi nikasema bosi, ngoja niende NIDA.
Hapo hapo mimi nikasema bosi, ngoja niende nilikuwa sijachukua namba.
Maana nilikuwa nashangaza NIDA, maana nilikuwa nashangaza namba.
Nilikuwa sijachukua namba.
Akasema kwa basi mimi nikimbie niende NIDA.
Akasema kwa basi mimi nikimbie niende NIDA.
Hapo naenda NIDA natembea barabarani nzima naomba sema Mungu wangu, yani hapa nikifungua tu hapa basi.
Hapo naenda NIDA natembea barabarani nzima naomba Mungu wangu, yani hapa nikifungua tu hapa basi.
Sijui hiyo itatokea tena lini.
Sijui hiyo itatokea tena lini.
Nipo njiani bosi ananipigia simu, rudi.
Nipo njiani bosi ananipigia simu, rudi.
Nikasema sawa, nikarudi wakaniambia niandike
Nikasema sawa, nikarudi wakaniambia niandike
nani, niandike hizo ambazo niandike vitu ambavyo vinahitajika kule.
nani, niandike hizo ambazo niandike vitu ambavyo vinahitajika kule.
Nikajikuta nimeshasahau vyote.
Nikajikuta nimeshasahau vyote.
Mwaka wa baba yangu nikawa nishasahau, yani hapo pressure zote hizo.
Mwaka wa baba yangu nikawa nishasahau, yani hapo pressure zote hizo.
Andika mwaka wa baba siujui, tarehe sijui, alafu alishaniambiaga.
Andika mwaka wa baba sijui, tarehe sijui, alafu alishaniambiaga.
Nikasema leo natia aibu, yani leo sitoboi.
Nikasema leo natia aibu, yani leo sitoboi.
Nikampigia baba simu.
Nikampigia baba simu.
Nipigia baba simu.
Nikampigia baba simu.
Akanielekeza, nikampigia na mama, mama naye akasema, mwanangu tangia uanza kutuambia hayo maswala unataka ututeke, mbona kila siku unatuambia maswala ya namba, mara maswala ya kuzaliwa, hatukuelewi, unataka utufanye nini?
Akanielekeza, nikampigia na mama, mama naye akasema, mwanangu tangia umeanza kutuambia maswala, unataka ututeke, mbona kila siku unatuambia maswala ya namba, mara maswala ya kuzaliwa, hatukuelewi, unataka utufanye nini?
Nikamwambia hamna, wewe nifanyie tu hapo alia, maana mimi hapa fikiria.
Nikamwambia hamna, wewe nifanyie tu hapo alia, maana mimi hapa fikiria safari, hapo tayari safari, hapo tayari nimesha kuwa na pressure.
Hapo sikumwambia mama kwamba hapo sikumwambia mama kwamba nimesha kuwa na pressure. Wakanipa hizo zote na nilia, wakanipa details zote, nikaandika.
Wakanipa hizo zote na nilia, wakanipa details zote, nikaandika.
Haya sasa.
Haya sasa.
Kwenda sasa NIDA sasa. Fika pale NIDA bahati nzuri.
Kwenda sasa NIDA sasa.
Hapo barabara nzima nipo kwenye gari hapo naomba natetemeka nafika kama yani hiyo namba sitaipata.
Fika pale NIDA bahati nzuri. Hapo barabara nzima nipo kwenye gari hapo naomba natetemeka nifika kama yani hiyo namba sitaipata.
Mimi pale nikachukua namba.
Mimi pale nikachukua namba.
Wakati narudi kwenye gari, kwanza akanipigia simu.
Wakati narudi kwenye gari, kwanza akanipigia simu.
Inabidi uende serikali za mitaa ukachukue barua ya kuruhusu kwamba uende nchi za nje.
Inabidi uende serikali za mitaa ukachukue barua ya kuruhusu kwamba uende nchi za nje.
Sawa.
Sawa.
Nimefika tena serikali za mtaa, nikawaelekeza pale wenyekiti wanakuja kuchukua nani barua ya kwamba nasafiri nchi za nje.
Nimefika tena serikali za mtaa, nikawaelekeza pale wenyekiti wanakuja kuchukua nani barua ya kwamba nasafiri nchi za nje.
Mjumbe wako nani? Simjui. Mjumbe wako nani? Simjui. Yaani siku ile nikahisi hii safari huwa iendi.
Yaani siku ile nikahisi hii safari huwa haiendi.
Ndio maana kwa haya mataabiko hapana.
Ndio maana kwa haya mataabiko hapana.
Yaani wakati huo hapo nimeshachoka.
Yaani wakati hapo nimeshachoka.
Bahati nzuri nikarudi nikampigia bosi, hapo mimi sielewi.
Bahati nzuri nikarudi nikampigia bosi.
Ameniambia nini nani mjumbe, ameuliza jina mjumbe simjui na sijamuona.
Hapo mimi sielewi. Ameniambia nini nani mjumbe, ameuliza jina mjumbe simjui na sijamuona.
Akasema wewe rudi tena pale pale, wewe nenda utanipigia simu.
Sema wewe rudi tena pale pale, wewe nenda utanipigia simu.
Nasema sawa. Nikarudi pale, sema sawa.
Nikaenda na meneja.
Nikarudi pale, nikaenda na meneja pale, tukaandika kila kitu nimemaliza.
Nikaenda na meneja pale, tukaandika kila kitu.
Bado siamini,
Bado siamini.
sawa, tumemaliza.
Sawa, tumemaliza.
Tukaanza kwa bosi hapo, akanitumia message kwamba saa 7 masuala ya passport yanakuwa yameisha.
Tukaanza kwa bosi hapo akanitumia message kwamba saa 7 masuala ya passport yanakuwa yameisha.
Hapo ilikuwa ni saa 6 dakika 30 na ngapi.
Hapo ilikuwa ni saa 6 dakika 30 na ngapi.
Nikasema kwamba nusu saa sijakamilisha hata kimoja.
Nikasema kwamba nusu saa sijakamilisha hata kimoja.
Hapo haraka haraka nikafanya kitu haraka haraka, tukamtumia bosi, akatumia passport.
Hapo haraka haraka nikafanya kitu haraka haraka, tukamtumia bosi, akatumia passport.
Hapo bado siamini passport sijaiona.
Hapo bado siamini passport sijaiona.
Hapo bosi anakuja ananiambia passport tayari, mimi simwamini.
Bosi anakuja ananiambia passport tayari, mimi simwamini.
Bosi anapokuja ofisini, yani akija hivi nikimwaga naomba tu passport.
Bosi anakuja ofisini, yani akija hivi nikimwaga naomba tu passport.
Sema hapa kuna kasheshe.
Sema hapa.
Bahati nzuri kafika kesho ambapo ndo safari.
Bahati nzuri kafika kesho ambapo ndo safari.
Yaani sikuamini mpaka kesho, yani sikuamini mpaka kesho, yani na passport naambiwa tayari, sikuamini.
Yaani kesho nafika. Kesho nafika. Na passport naambiwa tayari, sikuamini.
Nikaja kuamini wakati tayari tunaanza safari.
Nikaja kuamini wakati tayari tunaanza safari.
Bahati nzuri tukafika Rwanda, safari ya kwanza kijana, kazi ya mikono yangu ikanipeleka nchini Rwanda.
Bahati nzuri tukafika Rwanda. Safari ya kwanza kijana, kazi ya mikono yangu ikanipeleka nchini Rwanda.
Kwa namshukuru sana Mungu, yani sikuamini, yani mpaka nafika Rwanda nikaamini kweli jamani, nipo Rwanda.
Kwa namshukuru sana Mungu, yaani sikuamini, yaani mpaka nafika Rwanda nikaamini kweli kazi yangu jamani naipenda sana.
Kazi yangu jamani naipenda sana. Pia na sitaacha kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea yani kitu ambacho sijaamini kwa kweli.
Pia na sitaacha kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea yani kitu ambacho sijaamini kwa kweli.
Na nimefanya kazi nzuri na amependa kazi yangu kwa kweli, sijafanya makosa.
Na nimefanya kazi nzuri na amependa kazi yangu kwa kweli, sijafanya makosa.
Kazi yangu ameipenda sana na wanakuambia usife kabla hujaenda Dubai.
Kazi yangu ameipenda sana na wanakuambia usife kabla hujaenda Dubai.
Kwa hiyo mniombee jamani.
Kwa hiyo mniombee jamani.
Soon tunaondoka jamani. Kwa hiyo naombeni mniombee sana kanisa la Jerusalem.
Tunaondoka jamani, kwa naombeni mniombee sana kanisa la Jerusalem.
Nawapenda sana jamani. Na naombeni mniombee kwa sababu najihisi naenda kuwa msafiri wa dunia jamani.
Nawapenda sana. Na naombeni mniombee kwa sababu najihisi naenda kuwa msafiri wa dunia jamani.
Kwa hii kazi ya mikono yangu.
Kwa hii kazi ya mikono yangu.
Amen.
Asante.
Hallelujah. Amen.
Asante.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bosi umeamua kuunganisha. Bosi umeamua kuunganisha.
Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, hatutumii nafasi vibaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Piece ya picha. Namshukuru sana Mungu kwa kibali ambacho amekipata, maombi.
Namshukuru sana Mungu kwa kibali ambacho amekipata, maombi.
Kwanza cha kwanza kabisa alisahau tu kusema kwamba yeye ndio kijana aliyekuja alikuwa hajui hata kuomba.
Kwanza cha kwanza kabisa alisahau tu kusema kwamba yeye ndio kijana aliyekuja alikuwa hajui hata kuomba.
Kusali. Namshukuru Mungu akiwa Dubai anaongea kwa watu, anaongea kwa njia ya WhatsApp, anamwambia isee, sasa hivi nitaongeza kuomba zaidi, nitafanya kazi ya Mungu kwa spidi zaidi.
Namshukuru Mungu akiwa Dubai anaongea kwa watu, anaongea kwa njia ya WhatsApp. Ananiambia, "Sasa hivi nitaongeza kuomba zaidi, nitafanya kazi ya Mungu kwa spidi."
Yaani ametamka tu yeye mwenyewe, sasa sikumuuliza wala sikutaka kumuuliza.
Yaani ametamka tu yeye mwenyewe, sikumuuliza wala sikutaka kumuuliza.
Nashukuru Mungu aliona matokeo na matunda ya maombi na maombi ya pale.
Lakini nashukuru Mungu aliona matokeo na matunda ya maombi na maombi ya pale.
Kwa sababu amefika kule kulikuwa kuna vijana wengi ambao walikuwa wanashikanishwa nao.
Kwa sababu amefika kule kulikuwa kuna vijana wengi ambao walikuwa wanashikanishwa nao.
Kampuni nyingine kubwa za muda mrefu zina miaka na miaka.
Kampuni nyingine kubwa za muda mrefu zina miaka na miaka.
Kuna mmoja ambaye alikuwa anamtesa sana, alikuwa na benzi kubwa na marangi rangi nyeupe nyeupe na meusi.
Kuna mmoja ambaye alikuwa anamtesa sana, alikuwa na benzi kubwa na marangi rangi nyeupe nyeupe na nyeusi.
Lakini kule amefika akaambiwa kabisa, isee, picha zako ni zaidi.
Lakini kule amefika akaambiwa kabisa, "Isee, picha zako ni zaidi."
Nikamwambia hicho ni kibali na kibali kitaendelea katika uzee kumtumikia Mungu wa kweli.
Nikamwambia hicho ni kibali na kibali kitaendelea katika uzee wako kumtumikia Mungu.
Mimi namshukuru pia Mungu kwa sababu ya familia hii, familia imekuwa naipenda hasa kupitia maombi ya Jerusalem.
Mimi namshukuru pia Mungu kwa sababu ya familia hii, familia imekuwa naipenda hasa kupitia maombi ya Jerusalem.
Yamenibadilisha mimi na yeyote ambaye anaungana na mimi anatembelea upepo wa My Revival Jerusalem chini ya mchungaji mtumishi wa Mungu Isaac Laizer.
Yamenibadilisha mimi na yeyote ambaye anaungana na mimi anatembelea upepo wa My Revival Jerusalem chini ya mchungaji Isaac Laizer.
Naamini kwamba Mungu anatenda.
Naamini kwamba Mungu anatenda.
Mungu alinitoa mimi kwenye bodaboda, ndio huyo Mungu atakayekutendea na wewe katika changamoto au jambo lako unalokuwa unalihitaji.
Mungu alinitoa kwenye bodaboda, huyo Mungu atakayekutendea wewe katika changamoto au jambo lako unalokuwa unalihitaji.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu ya kuwa vijana sasa hivi wenyewe wanazidi kumuomba Mungu.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu ya kuwa vijana sasa hivi wenyewe wanazidi kumuomba Mungu.
Hata mimi nikiwa nimesahau kuendesha ibada ya Jumatatu ya maombi, huwa wanafanya hata wenyewe kujaribu kuwakumbusha.
Hata mimi nikiwa nimesahau kuendesha ibada ya Jumatatu ya maombi, huwa wanafanya kujaribu kitu ambacho namshukuru sana Mungu.
Kitu ambacho namshukuru sana Mungu. Nashukuru sana Mungu pia kwa kibali cha siku ya leo.
Nashukuru sana Mungu pia kwa kibali cha siku ya leo.
Unajua imekuwa ni bahati sana. Zamani nilikuwa nakaa kama huu sasa hivi niko zangu sehemu na kunywa aina ya moto ya majina tofauti, lakini nilikuwa nakunywa zile kali zaidi.
Unajua imekuwa ni bahati sana. Zamani nilikuwa nakaa kama huu, sasa hivi niko zangu sehemu na kunywa aina ya moto ya majina tofauti. Nilikuwa nakunywa zile kali zaidi.
Lakini namshukuru Mungu siku kama ya leo tarehe 17 niko hapa ndani madhabahuni, namshukuru Mungu.
Lakini namshukuru Mungu siku kama ya leo tarehe 17 niko hapa ndani madhabahuni, namshukuru Mungu.
Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa na ndio siku ambayo alitangazwa marehemu rais wa dunia, alikuwa rais wa dunia Magufuli, naye alikufa tarehe kama ya leo.
Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa na ndio siku ambayo alitangazwa marehemu rais wa dunia, alikuwa rais wa dunia Magufuli, naye alikufa tarehe kama leo.
Kwa hiyo mimi nashangiliaga kwa sababu ni tarehe ambayo inakumbukwa kwa namna yoyote ile, na mimi naikumbuka.
Kwa hiyo mimi nashangiliaga kwa sababu ni tarehe ambayo inakumbukwa kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo hapo ulipo tu nipigia makofi nikisema happy birthday, Jennifer
Na mimi naikumbuka. Kwa hiyo hapo ulipo tu nipigia makofi nisema happy birthday.
Ingekuwa ni zamani sasa hivi ningekuwa kwenye madhabahu, sasa hivi ningekuwa madhabahuni nasimama namtumikia Mungu na kupaza sauti.
Ingekuwa ni zamani sasa hivi niko madhabahuni, sasa hivi niko madhabahuni nasimama namtumi Ya shangwe, makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa mara nyingine Yesu amenirudisha tena, amenirudisha tena.
Kwa mara nyingine Yesu
Nilikuwa nimesafiri kuelekea Arusha,
nilikuwa nimesafiri kuelekea
Kwanza nilianza Moshi, lakini pia nikafika nyumbani kwa wazazi,
kwanza nilianza Moshi, lakini pia nikafika nyumbani kwa wazazi.
Mama alikuwa anaumwa sana, aliumwa na ugonjwa haujulikani, sababu unasemekana leo hivi, kesho majibu mengine yanatokea kivingine.
Mama alikuwa anaumwa sana, aliumwa na ugonjwa haujulikani, sababu unasemekana leo hivi, kesho majibu mengine yanatokea kivingine.
Lakini namshukuru Mungu, tumepambana naye, Nikamwambia Mungu hii haiwezekani, Nikaamua kuchukua hatua,
Lakini namshukuru Mungu, tumepambana naye. Nikamwambia Mungu hii haiwezekani. Nikaamua kuchukua hatua,
nikaenda faraga na Mungu, Baada ya kumaliza faraga na Mungu, nikamtolea sadaka, nikamwambia nimekupa kazi ufanye wewe mwenyewe.
nikaenda faraga na Mungu. Baada ya kumaliza faraga na Mungu, nikamtolea sadaka, nikamwambia nimekupa kazi ufanye wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Amen.
Baada ya
asifiwe.
Amen.
kumaliza yale maombi na kufanya na kumtolea Mungu sadaka, ndipo Mungu akamaliza kazi.
Baada ya kumaliza yale maombi na kufanya na kumtolea Mungu sadaka, ndipo Mungu akamaliza kazi.
Haleluya.
Amen.
Na pia namshukuru
Haleluya.
Amen.
Mungu, nimeenda nikarudi salama.
Na pia namshukuru Mungu, nimeenda nikarudi salama.
Kiukweli naandamwa, lakini namshukuru Mungu, bado namuona kila kuitwapo leo.
Kiukweli naandamwa, lakini namshukuru Mungu, bado namuona kila kuitwapo leo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nimefika hapa siku ya Jumanne
Amen.
Hapa siku ya Jumanne alfajiri saa 11,
alfajiri saa 11. Siku ya Jumanne hii, Jumanne iliyoisha ya wiki aliyo tunamaliza.
siku ya Jumanne hii, Jumanne iliyoisha ya wiki aliyo tunamaliza, tumefika nikawa nimeingia ndani kanisani, nikamshukuru Mungu.
Tumefika, nikawa nimeingia ndani kanisani, nikamshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, nikaingia kupumzika, dakika chache.
Baada ya kumshukuru Mungu nimepumzika tu dakika chache.
Isaac akaja akaniambia twende Cake City.
Isaac akaja akaniambia twende tukaenda Cake City, tukaenda bajaji, tukaenda nyumbani kwa mama Bella, tukarudi.
Tukaenda Cake City, tukachukua bajaji, tukaenda nyumbani kwa dada, tukarudi. Ile tunaingia
Ile tunaingia lami, shetani alitaka kufanya kitu, lakini Mungu akasimama na ushindi ukatokea.
shetani alitaka kufanya kitu, lakini Mungu akasimama na ushindi ukatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna bodaboda ambaye alikuwa anakuja, mimi naingia na yeye anakuja.
Kuna bodaboda ambaye alikuwa anakuja, mimi naingia na yeye anakuja.
Sasa alikuwa mbali, nikasema mpaka afike nimeshapita, na kulikuwa kuna alifika akaingia akarudi Mbuyuni.
Sasa alikuwa mbali, nikasema mpaka afike nimeshapita. Alifika akaingia akarudi Mbuyuni.
Nikasema sasa huyu mpaka afike atakuwa amepunguza mwendo kwa kumuona huyu anaingia, kumbe hajapunguza.
Nikasema sasa huyu mpaka afike atakuwa amepunguza mwendo kwa kumuona huyu anaingia, kumbe hajapunguza.
Sasa wakati nimeingia, Donano sasa amenikaribia, ile anapiga honi, ili nikagundua kuna kitu Mungu anatufundisha kwamba lengo sio ajali, lakini kuna kitu Mungu anatufundisha.
Sasa wakati nimeingia, Donano sasa amenikaribia, ile anapiga.
Baada ya hapo tukamchukua tukampeleka hospitali ya Kerege ambapo ni karibu na maeneo ya kwao, akatibiwa. Baada ya kutibiwa, ndugu zake wakaniambia kwamba onyesha sio ushirikiano wa kawaida, ile tu kumpeleka mpaka kule, wao waliheshimu sana, waliheshimu kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika nikajua ya kwamba kumbe Mungu anaweza akakufundisha kitu, wewe ukijua kwamba ni mimi ndio nimekosea, lakini Mungu alikuwa na sababu zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kiukweli nikamshukuru Mungu katika hilo, maana amenishindia mpaka ilivyotokea. Akili zangu na mawazo yangu najua tayari hapa sina lolote, kama ni jela naenda. Lakini cha ajabu sijawahi kumuona Mungu wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli nimemshuhudia Mungu kwa macho yangu. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah. Kadri tunavyozidi kumpiga shetani mahali hapa, naye anazidi kutafuta njia ya kutulipiza. Kwa hiyo tuongeze maombi zaidi na zaidi. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Naitwa Edward George. Maana kuna protocol ya kanisa letu kwamba usipoonekana wiki mbili, wiki ya tatu na unasalimia na
Amen.
kwa mgeni. Amina.
Karibu mgeni Edward.
Asante. Sasa wiki hii imekuwa ni wiki ya maajabu sana barabarani kwa sisi ambao tunaendesha vyombo vya moto. Kuanzia Jumatatu mpaka naweza nikasema ni Jumapili, leo ndio siku ya mwisho wa wiki. Tumekutana na misukosuko mingi sana. Siku ya Jumatatu nikiwa barabarani, kuna mtu tu wa gari ndogo alinifuata, ikabidi nimpishe. Kadri nilivyokuwa nampisha ndivyo alivyokuwa anazidi kunisogelea. Lakini mwisho wa siku nikasema sasa nikizidi kusogea pembeni nitaingia mtaroni. Ikabidi tu nibaki njia kuu. Lakini akaja akanikwangua. Baada ya kunikwangua akanivimbia mimi kwamba mimi ndio mwenye makosa kwa sababu tayari mimi niko nje ya mstari. Unaelewa?
Basi na nina abiria ambao nawapeleka mahali fulani, ni asubuhi nitakiwa wawe kazini. Nikamwambia kwa hiyo unatakaje sasa, kwa sababu gari lako halijaumia bado. Ni rangi tu ya bajaji kidogo imebakia kwenye gari lake. Akawa anasema hapana, haiwezekani. Kwanza mimi sio mwenye gari na nitaenda kuongea kitu gani mbele ya bosi. Nikamwambia basi wewe unataka nini sasa? Akaniambia nipo kitambulisho chochote ambacho unacho mahali hapa. Nikamwambia hapa sina kitambulisho cha aina yoyote. Nipo tu mimi na simu yangu. Kama utaniamini chukua namba ya nini? Namba ya simu. Alafu nikishafikisha watu nitakuja tutawasiliana, tutaangalia ni kitu gani kitachofanyika. Haelewi. Nikamwambia sasa unatakaje? Na mimi ikabidi niwe mkali sasa. Nikamwambia gari lako halijaumia, alafu unanisumbua, alafu ni asubuhi, mimi nina watu ninawapeleka, unasemaje? Basi chukua simu yangu. Nilipomwambia chukua simu yangu akaona ni fursa. Akaichukua. Nikamwambia nenda. Nikachukua majina yake, nikachukua namba ya gari pamoja na namba ya simu yake. Basi mimi nikaendelea na shughuli, nikarudi. Sikumfuatilia wala sikutaka kumtafuta kwa sababu najua kabisa sina sababu yoyote ya kumtafuta kwa sababu mwenye yeye, lakini ameamua kunivimbia mimi. Nikasema kivyovyote simu yangu itarudi na sitapata shilingi 10. Basi nikatulia siku hiyo ilikuwa ni Jumatatu hiyo. Kwanza nirudi nyuma kidogo. Wakati nawapeleka wale watu, kuna lile daraja la bondeni pale. Kukawa kuna lori limefeli karudi. Ilivyorudi ilikosa kosa baadhi ya gari fulani. Na mimi nikiwa niko kwenye foleni ya hiyo hiyo, nikiwa kwenye line ile ile, maana yake tulikuwa tunaelekea mahali pamoja. Katika kukwepa kwepa kidogo pia niingie mtaloni. Lakini namshukuru Mungu alinishindia, sikuweza kuingia mtaloni, isipokuwa wale watu niliowachukua nilijikuta tu wameshuka na tayari akawa ananitetea kwa kushikilia bajaji. Umeelewa? Basi tukaokoka pale, tukainua bajaji, tukaendelea na safari. Pale hakuumia mtu yoyote wala bajaji haikuumia. Ilikuwa ni Jumatatu hiyo. Jumanne nikawa natoka posta mida saa 11. Tumefika maeneo ya Lugalo pale. Samahani kidogo, ni ushuhuda mrefu ila inabidi tumwaibishe shetani. Wakati tunakuja tunatembea tumeachilia wale mataa ya mwenge, maana yake kunakuwa na speed kali kidogo. Sasa ghafla binivu aliyekuwa mbele yangu, gari ya mbele yangu ilishika breki ya ghafla mno, kiasi kwamba mimi nikishika breki naona there is no way, lazima nitamfikia. Nimekamata breki mpaka naidandia, lakini naona nitawafikia. Ikabidi ni wanasemaga inatakiwa utafute namna yoyote ya kuepusha nini ajali ambayo unaona unaweza kuicontrol kidogo. Ile natoa kidogo, I say kuna pikipiki ilikuwa na speed ya ajabu mno ambayo ilikuwa inatokea nyuma yangu, imepakia watu wawili. Nilichokishuhudia kilikuwa ni kitu cha ajabu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kushuhudia ajali ambayo inanihusisha mimi. Nilichokiona ni kwamba nilikuwa nawaona wale watu jinsi walivyokuwa wanapinduka. Yaani naona tu wanapita mbele yangu wanadondoka mbele ya bajaji, wanapita mbele yangu wanadondoka mbele ya bajaji. Alafu barabarani wakawa wamelala kimya, hakuna aliyeinua kichwa hata huyu. Wote watatu, dereva na wale abiria wawili. Lakini Mungu wetu alivyokuwa wa ajabu, alisimamisha magari ya pande zote. Hakuna gari lililopita wala lililokuja kwa spidi, hata lile lililosababisha ajali. Umeelewa? Wale watu wakawa wamelala pale. Basi mimi nikanyamaza. Abiria niliyokuwa nimewachukua, kulikuwa na abiria mmoja nimemchukua pale mbele, akawa anapiga kelele, yaani design kama akili kidogo imechangamka zaidi ya kawaida yake. Akawa anakimbia, mkono, nikamrudisha, nikamwambia tulia, kwa sababu haujaumia, hebu tulia kwanza. Basi akatulia, mwisho wa siku nikaona tayari akili ishaanza kurejea. Ndio na mimi nikapata akili kwamba nenda kawatazame wale watu, na baadhi ya watu wakawa washashuka shuka kutoka kwenye magari sasa. Tukawainua, bahati nzuri waliweza kusimama wote kwa miguu yao. Lakini kuna mmoja ambaye aliumia kidogo zaidi kichwani. Basi tukawa tunaongea nao, wakati bado tunaongea nao, mimi nikiwa najikuta kama mwenye hatia kwa sababu mimi ndio najua ndio nimekuwa kusababisha ile ajali. Lakini wakatokea tu watu wakasema aliyewasababishia ajali hayupo na aishaondoka tayari, kwa sababu ni yule jamaa aliyeshika breki ghafla. Basi wakawa wanasema washushe abiria wako, wachukua wako hospitali. Baadaye nikamwambia haiwezekani, na washushaje wale abiria? Shusha abiria kwa sababu zipi? Mimi kwanza sijasababisha ajali, na mimi akili sasa ishaanza kufanyaje? Ishaanza kurudi. Na ni abiria ambao wanaenda mbali, nawezaje kuwashusha? Basi baadhi ya watu wakasema ni kweli inatakiwa uendelee na safari yako kama bajaji haijaumia sana, lakini ukweli ni kwamba bajaji pia iliumia kwa sababu kioo cha mbele kilishuka upande mmoja. Basi yule dereva bodaboda akawa hanielewi.
Akasema wewe ilitakiwa tu. Nikamwambia wewe akili hauna. Siku zote nitakiwa uiepushe ajali, sio kwamba ufanye ajali. Wewe unavyoniambia nigonge, umeshawahi kuwaza kwamba uliwahi kuwaza hata kidogo watu niliowabeba kwamba ikitokea la kutokea ni nini itaendelea? Akaniambia hapana, kwa sababu yule ndio mwenye kosa, wewe ilitakiwa tu mgonge. Nikamwambia hapana, wewe ni mawazo yako tu jinsi anavyokutumia. Basi akawa ananivutavuta, akawa ananivutavuta, baadaye nikamwambia sikiliza, mimi ni mwanadamu na niko njiani na wote tunafanya kazi ya barabarani. Unataka nikupunguzie kiasi gani ili uende hospitalini, kwa sababu naona mkono umeumia. Hem, chukua hiyo 10,000 na wewe ufanye cha kufanya ili uweze kujifikisha wapi? Hospitalini ili matibabu yaanze. Haelewa, ananiambia nitakiwa unipeleke na ukanigharamikia gharama zote. Nikamwambia sasa wewe nimekubembeleza sana. Tumeshaongea na hiyo 10,000 narudisha mfukoni. Mimi naondoka, naenda kurekebisha ili niweze kuondoka. Akawa ananikimbilia aje achomoe ufunguo kwenye bajaji. Bahati nzuri ni kwamba wale abiria niliokuwa nimewachukua hajaondoka hata mmoja, wananisubiri. Nilipofika tu kwenye bajaji na yule jamaa akaja ufunguo, wakawa wanamuuliza wewe unafanya nini? Ah, huyu jamaa amenigonga ndio amekuwa sababu ya ajali, alafu hataki kunielewa. Wakamwambia wewe akili hauna. Wewe ulitaka fanyaje? Huyu alikuwa ndani ya eneo lake sahihi na hata alichokifanya bado ilikuwa ni kitu sahihi kwa sababu alikuwa anajaribu kuescape ile ajali. Akawa haelewi. Akamwambia sasa wewe mahali kokote unakotakiwa uende, wewe nenda, kwa sababu baadhi yetu sisi pia ni mawakili tunaenda kusimamia kesi. Basi namshukuru Mungu akawa amenitetea kwa mahali hapo, nikaondoka. Haijaishia hapo tena, siku ya Jumatano gari likanifuata kiasi kwamba nilikuwa nimekosa kabisa namna aweze kuizuia ile ajali, lakini mwisho wa siku nilimwona Mungu ambaye wote tunamwabudu siku zote, Mungu wa mbinguni akaingilia kati, haikutokea kitu chochote. Kwa hiyo sifa tukufu namrudishia Mungu. Wewe unayeamini, amini Kristo siku zote, kwa maana yuko mahali hapa na yuko mahali kokote kwa wakati wowote. Mtukuze Mungu, muinue Mungu siku zote, siku zote. Amina na amina.
Amen. Haleluya. Karibu mchungaji, tuhitimishie shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika yale mahitaji ambayo tulikuwa tukiyaandika na kuyaombea, Bwana amelifanyia jambo kubwa. Kwa mara ya kwanza tuliambiwa tuandike mahitaji, nikaandika hitaji. Baada ya kuandika, kwa kweli wengi walijibiwa, lakini la kwangu halikujibiwa. Lakini tukaja kuingia maombi ya pili, tukaambiwa tena tuandike mahitaji na tulete. Nikarudia hitaji lile lile. Tuna shamba kule Handeni, na katika hilo shamba mama mmoja ambaye walikuwa wanaliangalia na mume wake, yule mama kwa bahati mbaya akawa amepata ajali akamaliza safari yake. Lakini baadaye nia ya yule baba sikujua kama ilikuwa inaendaje, maana kila mara tukipanga kwamba tujaribu kuangalia tuweke sawa mambo yaliyokuwa pale, hasa upande wa mipaka yake, alikuwa akicheka sana. Lakini baadaye yule mama alipofariki, nikafikiri itapatikana njia kwamba atarudi pale Handeni ili kwamba tuweze kukamilisha mipaka hiyo. Lakini akaniambia kama ni kunisalimia tu, tumeni chochote kwenye simu, maana sina mpango kabisa wa kurudi kule. Kawa najitahidi kutafuta watu mbalimbali wanalima, yani hatuna mawasiliano nao watu, ni yeye na wale watu. Kwa hivyo nikaona kwamba ndani ya miaka kadhaa ijayo ina maana kwamba ana agenda ya siri. Kwa hiyo nikaendelea kuomba kwa bidii kwamba Mungu, kama yule mama kweli hayupo, hebu fanya njia pasipo na njia. Nikaandika mara ya pili lile hitaji, lakini ni ajabu. Siku ya jana akaniambia, mama, hebu naomba fanya kila unaloweza, kama ni wewe, kama ni baba, kama ni mtu yeyote katikati ya familia. Yaani mimi natoka Mwanza na ujue sina nafasi, lakini nimeona tu nije haraka tuje kumaliza ile mipango ya mipaka na nini na kukabidhiana watu waondoke, ili kwamba shamba libaki mikononi mwenu. Najua sikuamini sana, eh? Nikasema hivi ni kweli au ndoto? Nikakaa kidogo, ile natoka Cape City nafika pale nyumbani, anapiga tena, mama, ujue nipo njiani mpaka Jumatatu nitakuwa nimefika Handeni, naomba nimkute mwanafamilia ili tukamilishe ile shughuli ya mipaka ya lile shamba. Kweli nikamshukuru Mungu kwamba nimeandika Amejibu, malaika wa Bwana amemsumbua, hajaweza kupata raha, na ninategemea ikimpendeza Mungu kwa kesho mpaka Jumanne hilo tatizo litakuwa.
Pia Jumatano tutajifunza neno la Mungu na ni siku ya maombi pia. Kwa hiyo msiwe mnaacha kukutana. Karibuni sana kwa wageni. Tuna ratiba yetu hapo nje tutasoma, na wote mnakaribishwa ibada za katikati ya wiki. Pia nakumbushia Pillars. Jumapili iliyopita nilitangaza kwamba Pillars tutakutana kwa kifupi siku ya leo. Kwa hiyo Pillars mtajiandaa, asiondoke hata mmoja. Na tutakuwa na sadaka ya kawaida, sadaka ya mafungu ya 10, sadaka ya fungu la 10, sadaka ya hiari na sadaka ya Injili. Haleluya. Tuna sadaka ya Injili ambayo wamama wamekuwa viongozi kila siku. Lakini Jumapili ijayo tunaahidi kuwashinda wamama kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mama mjiandae, hilo ni tangazo kabisa kwamba Jumapili ijayo tutashinda. Haleluya. Maana AJ amekuwa akinungunika, kwa nini tunashindwa kila siku? Jumapili ijayo tushinde na sisi. Haleluya. Hiyo ni kwa imani. Basi nimwachie mchungaji atatuelezea ile sadaka ya Injili inafanyaje kazi na tunaitoa toa vipi, na mengine yataendelea. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Kule tunakoelekea ndiko tunakoelekea, ambako tutafanya mambo mpaka Mungu atabarikiwa, mpaka watumishi wa Mungu wasitumie nguvu kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni wana wa ufalme tuliobarikiwa. Naomba nitangaze tena tangazo hili kwa wale ambao hawakuanza na sisi mapema. Nimetangulia kusema hivi, ibada ya leo usione kama ni ile ibada ya siku zote. Ibada ya leo ni tofauti mno, kwa sababu tayari wamekwisha kuandaliwa malaika wa Bwana wa kufika kuhudumu kwa ajili yako. Lipo jambo ambalo umekuwa nalo, kuna uhitaji ambao umekuwa nayo, lakini siku ya leo sina mashaka na Mungu tuliye naye. Ninajua kwamba ndiyo siku ya kukutana na Bwana, kama tulivyoanza asubuhi na Mungu akaonekana tena kwa viwango vya juu, hata katika dakika chache zilizo mbele yetu. Naomba unyamaze kimya. Tunaye mpakwa mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa. Ni kanisa la watumishi wa Mungu. Kila mmoja Bwana amempa kwa ajili kwa kadri ya uwezo wake. Kila mmoja na kitu cha Mungu ambacho kinamfaa mwenzake. Basi wakati mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, piga makofi na kumshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikwambie kitu. Tulipokuwa kwenye msafara wa kwenda kule Upareni kuzika, tulikuwa na watu wa aina mbalimbali. Tulipita barabarani kama wana wa ufalme, maana kumbe nchi ilikuwa pamoja nasi. Nasi katika ofisi hii ya mbinguni tunaye mtu ambaye anafahamika na serikali ya mbingu. Kwa hivyo kaa vizuri, maana utapokea jambo. Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu kama una amani punga mkono namna hii. Kama unampenda Yesu piga vigelegele. Mara nyingi sana nimekuwa nikisimama, kuna swali napenda kuuliza kwamba wangapi wanampenda Yesu? Hebu tupungiane mkono namna hii. Kabisa, nyosha mikono yako juu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hawana kinyongo na mtu yeyote yule, awe ni mtoto wake, awe ni mume wake, awe ni mke wake, au awe ni nani? Kama uko mahali hapo, hebu punga mkono namna hii. Uko mbele ya madhabahu. Mungu aturehemu kwa kweli, kwa sababu sijui mimi nitakuwa labda sijui, lakini labda una kinyongo. Lakini hauwezi ukampenda Mungu ambaye umuoni wakati ndugu yako wa tumbo moja haumpendi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia Tutaenda kujifunza somo linaloitwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ndoto. Sijasikia. Mwambie mwenzako ndoto. Muulize mwenzako umewahi kuota? Muulize kabisa umewahi kuota? Amekujibuje? Amejibu ndio. Mwambie umeota kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye ndoto unaweza ukaota ndoto fulani, lakini ukashindwa kutambua maana ya ile ndoto, ukashughulikia na ikaja ikakukosti miaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako hapa duniani. Kuna watu wanaota tu ndoto. Mtu anaota ndoto ameamka asubuhi, anasema hivi jana niliota nakimbizwa na mapepo. Anapotezea, anasema anyway haina haja. Anasahau kwamba usipoikataa ile ndoto ni lazima itakutokea, kwa sababu ndoto inatabiri mambo ambayo yanafanyaje, yatatokea. Kwa hiyo tumesema ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu husema na kuwaelekeza watoto wake. Ukisoma kitabu cha Yoeli, naomba usomee kitabu cha Yoeli
28 mpaka kwa 29.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata itakuwa baada ya haya,
Hata itakuwa baada ya haya
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. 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 Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wetu watatabiri na vijana wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nikimuuliza mtu hapa maono yako ni nini? Hivi kuna mtu anaweza akanijibu hilo swali? Nikikuuliza wewe kama mwana Yerusalemu maono yako ni nini? Unaweza ukanijibu? Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hawajui maono yao kanisani. Na ndio maana Jumatano tulijifunza tukasema likumbuke agizo ambalo Mungu amekutuma kulitimiza hapa duniani. Kwa sababu kila mtu anapoumbwa na Mungu kuna maagizo ambayo tayari Mungu anakuwa ameshamtuma. Ndio maana Mungu anasema nilikujua tangu ukiwa tumboni mwa nani? Tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo ulipokuwa tumboni mwa mama yako, Mungu alikuwa anakufanyeje? Mungu alikuwa tayari anakujua. Mungu tayari alikuwa anakujua kama Ima. Mungu tayari alikuwa anakujua kama Edward, kwamba kuna kusudi ambalo lazima wewe bila kuwepo duniani hilo kusudi halitatimia. Lakini ukiwepo duniani lazima hilo kusudi litafanyeje? Litatimia. Cha kujiuliza, je, hilo agizo umelitimiza au hilo agizo unalifahamu? Mungu atusaidie sana. Ndio maana hapa ukisoma hicho kitabu cha Yoeli 2:28 mpaka 29 amesema wazee wenu wataota ndoto na vijana wataona maono. Wewe kama kijana unaona maono? Ndio maana nikasema kuishi maisha ya utakatifu yanahitaji gharama kubwa sana. Na gharama tunayozungumzia sio gharama ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Gharama tunayozungumzia ni gharama ambayo mtu ukiona dhambi hauwezi ukakimbilia. Na ndio maana Mungu anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia, mwenye kutafuta uso wangu. Sio kijana huku umekaa hivi unaanza kuwaza. Hivi unajua mimi hamna kitu nakishangaa sana na nakichukiaga, unakuta watu wamekaa, jamani, yule dada ni mbaya au yule kaka ni mbaya. Utamwambiaje mtu ni mbaya wakati Mungu ametumba kwa mfano wake? Inamaanisha kwamba wewe unaenda kinyume na Mungu. Inamaanisha kwamba unamwambia Mungu wewe ni mbaya kwa sababu Mungu ametumba kwa mfano wake. Kwa hiyo unapomwambia wewe ni mbaya, yani sura yako ni mbaya, yani hapo unamwambia Mungu wewe ni mbaya kwa sababu Mungu ametumba kwa nini? Kwa mfano wake. Mungu atusaidie sana. Na hata kama tuko hapa tunasengenya watu, Mungu atusaidie sana. Amina. Nilikuwa nazungumzia kuhusu swala la ndoto. Sasa ukiangalia kwenye aina za ndoto, kuna ndoto za kibinadamu. Hizi ndoto za kibinadamu zinatokana na nini? Tunasema ndoto za kibinadamu zinatokana na shughuli ambazo tunashinda nazo kila siku. Inawezekana wewe unashinda kwenye kulima, inawezekana wewe unashinda kwenye kusoma, kwenye kufanya kazi mbalimbali. Sasa unapokuwa umelala, ziko, yani tunasema kuna mzunguko ambao unaweza ukawa unakutokea, unakumbuka mpaka unajikuta unawaza ndoto zingine.
Wako watu wengine wanawaza ndoto ambazo haziendani na maisha yao. Ndio maana wako vijana wanawaza ndoto, yani unakuta mtu anawaza ndoto, anaona konokono, mtu anawaza ndoto punda, lakini hajui maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Na ndoto za kibinadamu imezungumziwa katika Yuda 1 mstari wa 8. Anasema katika Yuda mstari wa kwanza 8 kifungu cha 8 anasema ndoto nyingi hutokana na shughuli ambazo tunakaa nazo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama uko pamoja na mimi punga mkono namna hii. Lakini pia tunasema kuna ndoto za kipepo. Hizi ni ndoto za vitisho, uongo na mashambulizi juu ya wanadamu zinazosababishwa na nguvu za giza ili kumiliki maisha yako. Ndio maana nikakwambia haswa haswa shetani hayupo, yani shetani yupo razi awatafute watu wa kanisani, lakini wale watu wa duniani anawaacha. Na ndio maana juzi nikawa nimekaa na mtu fulani akaniambia, hivi kwa nini shetani anapenda, yani anawatafuta wale watu wa kanisani wakati angeweza tu kwenda baa usiku kawaingia kawavaa watu. Nikamwambia umeniuliza swali gumu sana ambalo kukujibu kwa kweli inahitaji nini? Inahitaji uwe na uelewa. Lakini nikamwambia unachotakiwa kujua ni kwamba unatakiwa uwe chonjo wakati wote, kwa sababu shetani anakuja kukufuata wewe, kukujaribu wewe. Shetani hawezi akaenda kumjaribu huyu mtu kwa sababu anajua actually huyu mtu anadili na ulevi, huyu mtu anadili na masuala ya kulevya. Lakini wewe mtu ambaye upo kanisani unaona vitu hivyo kama anasa. Kwa hiyo shetani anakuja wewe, na kuna watu wako watu wanasali, lakini huyo mtu akienda, unaweza kunisaidia bia moja tu, lakini hebu angalia. Anaangalia kwanza, kwa sababu mimi na kule nyumbani kuna mtu, yani sijui nisemeje, yani ni mtu ambaye ukimwangalia anaongea Jumapili unaweza ukasema kwa kweli Mungu anashuka, lakini yule ni yule mtu ambaye anapenda kuvaa koti. Akivaa koti, akifika sehemu kwenye kijiwe anaangalia kwanza, anaangalia kwanza. Akiona mtu haupo anasema, hebu nipatie ile kivanti kidogo, ile ndogo ile. Si kuna zile ndogo eh? Wangapi wanafahamu zile ndogo na kubwa? Punga mkono tu namna hii. Tunafahamu jamani, tusiseme hatufahamu. Sitakwambia unatumia kwa sababu si unapita pale unaona dukani, unapita unaona baa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule alikuwa na tabia, akifika anachukua kitu, yuko na kitambi, akikaa anakuwa amekaa hivi. Kwa anakuwa akinywa anaweka kwa hapa hivi. Kwa hiyo ukija ukimkuta ni mtu, kijana vipi? Sasa sijui inakuwaje, kwa sababu sijui ni anaweza kucontrol, sijui homoni zake ndio zina control, kwa sababu anaweza akamaliza hiyo na akaongea maneno ambayo mwenyewe unasema eh. Sasa uzuri wa ile kitu au ubaya wake ni kwamba ukitumia tutajua tu, kwa sababu utaanza kukaa hivi, utaanza kuonyesha matendo, yani lazima harufu itasikika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu sisi ambao tuko kanisani tunatakiwa tuwalete watu kama hao waje waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema hizi ndoto za kipepo, mtu anaweza akaota usiku yuko anakula nyama, yani anakula nyama na anaamka asubuhi anacheua, anachukulia tu, hapa sawa, hapa sawa tu, hapa sawa, naweza nikalala njaa na Mungu akanilisha. Unajua Mungu ndiye anakulisha, kumbe unalishwa mapepo, mapepo ndo anakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasema kuna ndoto za kimungu pia. Tunasema hizi ndoto za kimungu ni ndoto zinazotokana na Mungu kutujuza taarifa fulani katika maisha. Ni ndoto ambazo Mungu anaziachilia juu yetu ili kutujuza nini? Taarifa fulani katika maisha. Na hizi taarifa zinakuwa ni za faraja, zinakuwa ni za heshima, za kukuheshimisha. Maana yeye anasema anamtoa mnyonge kutoka chini na kumketisha wapi? Pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ndoto ukisoma kitabu cha Hesabu, naomba nisomee kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 12 mstari wa 6.
Ndio. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
sikizeni basi maneno yangu,
sikilizeni basi maneno yangu,
Akiwepo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Maono.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukimwamini Mungu, Bwana atajifungua kwako kimaono. Kama utakuwa unakuja kanisani ili mchungaji ngoja tu niende, maana mchungaji akiniona atajua tuko pamoja, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Na Mungu hawezi akakuonyesha maono kwa sababu unakuja kwa sababu ili nionekane. Na kuna wengine wanakuja kanisani kuangalia fulani amevaaje, fulani amesukaje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie tu, kama uko hapa, badilika. Hiyo tabia ni mbaya mbaya na Mungu anaichukia. Na kama upo hapo unayo tabia, Mungu akusaidie uiache. Mbona hamsemi amen? Inauma eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 28 anasema, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto zake tena kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamaanisha nini hapa alipokuwa anazungumza na hawa watu waliokuwa anawaambia hivi? Nabii na aliye na ndoto aseme ndoto zake kwa ukweli, sio kuzidisha chumvi, kwa sababu kuna watu siku hizi wakizungumza wanazidisha chumvi kwenye maagizo ya Mungu, kitu ambacho sio sawa. Mungu atusaidie sana. Wako watu ambao kwenye Biblia walipewa maagizo, maelekezo na Mungu kwa njia ya ndoto. Kwa mfano ukimwangalia mtumishi Yusufu alipewa maagizo na Mungu. Kama mnakumbuka, Maria aliambiwa utabeba mimba nao utamzaa mtoto, si ndio? Ambaye alikuwa ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo Yusufu alionyeshwa ile ndoto na akaambiwa ndoto aliyokuwa ameonyeshwa, alionyeshwa kwamba mke wake Maria, Maria si ndiye alikuwa mke wa Yusufu, aliambiwa atabeba mimba naye atamzaa mtoto ambaye atakuja kuwa mkombozi. Sasa alionyeshwa hiyo ndoto. Kwa hiyo baada ya kugundua hiyo ndoto, alichokifanya Yusufu, alienda akawa anamlinda mtoto Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikuonyesha ndoto, unatakiwa umuulize hii ndoto inamaanisha nini? Mungu atusaidie sana. Yakobo, Mungu alimfunulia Yakobo kuhusu mateso ya Israeli kwa Wamisri. Mungu alimuonyesha Yakobo. Yakobo aliota ndoto kabisa kwamba Waisraeli kule Misri wanateseka. Na ndio maana kuna wimbo tukiimbaga tukisema, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri. Wako watu hawamaanishi. Kuna watu hawamaanishi. Sasa usipomaanisha, inamaanisha kwamba tunakuacha huku Misri, sisi tunaenda wapi? Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya ukiwa ibadani, hakikisha unakifanya ukiwa unamaanisha. Kwa sababu neno la Mungu linasema nguvu ya muamini iko katika kile kitu anatamka. Kwa hiyo ulimi wako una uwezo wa kuua, ulimi wako una uwezo. Piga maombi yanaishia hapa. Yakipanda sana ni hapa, yanashuka chini. Kwa sababu hauna imani na kile kitu ambacho unakifanyeje? Unakifanya. Paulo na yeye alionyeshwa ndoto kuhusu anayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Alionyeshwa vitu ambavyo atavipitia kuhusu nini? Ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka leo nikakufundisha baadhi ya ndoto na maana zake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie ndugu yako hapa unatakiwa usikilize kwa makini. Mwambie ndugu yako unatakiwa usikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaota ndoto kuhusu wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kuota unakimbizwa na wanyama wakali inaashiria mashambulizi ya kipepo na nguvu za giza zimejizatiti dhidi ya maisha yako. Ndio maana unaweza ukakuta mtu ameota anakimbizwa na mbwa usiku, ameota anakimbizwa na tuseme chui, yaani wanyama wakali wakali wanakukimbiza wewe. Inamaanisha kwamba mashambulizi ya kipepo yako njiani kukushambulia. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ameota analambwa lambwa na mbwa, mara umeota mtu umeota unakimbizwa na mnyama mkali yeyote. Unachukulia tu simple, unachukulia tu kawaida.
Unatakiwa ukatae hiyo roho kwa sababu mashambulizi ya kipepo yanatafuta maisha yako, na akishakupata yakikuweka hapo, gharama ya kuondoa itakuwa ni kubwa sana kama huna imani, kwa sababu uliona hiyo ndoto ukaikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na haukuishughulikia. Naweza nikakupa ushuhuda mmoja. Tulikuwa shuleni. Sasa shuleni ni Biharamulo Kagera kule porini porini kule. Sasa madomu yetu tulikuwa tukitoka hapa labda ni hadi maeneo ya Woiso pale, yani mabweni ya kulala ni hapa, madarasa ni wapi? Woiso pale. Wangapi wanafahamu Woiso pale juu? Ni hapo. Sasa tulichelewa kuripoti shuleni. Kwa hiyo watu wakawa wakiwahi, wanawahi vitanda vya katikati, vitanda. Kwa hiyo vikawa vimebakia vitanda viwili mlangoni pale. Alafu ukiangalia madomu mabweni hayana mlango. Kwa sababu kwanza kuna joto kali, wanafunzi ni wauni, wanavunja milango, wanauza hivyo na hivyo. Siku moja tukawa sasa baada ya kwenda tukafika, tuko na tranka, beba tranka. Tukabeba. Tukafika tukaambiwa bana, nyie kwa sababu mmechelewa na vitanda vimejaa, mtalala hapa. Tukaambia mwalimu, tutalalaje hapa mwalimu, samahani? Kwa sababu unajua unaporipoti shuleni wako wale wakubwa, yani mwanafunzi mkubwa form 6 akwambia dogo njoo, yani unakimbia. Kwa hiyo tukamwambia samahani mwalimu, tutalalaje hapa na hamna mlango? Sema yani dogo umekuja leo shuleni unauliza utalala hata nje. Kama hutaki unalala nje na lazima uingie darasani. Nikamwambia jamaa wangu tulikuwa naye alikuwa anaitwa Evaristi. Nikamwambia Evaristi, waje? Akaniambia inabidi tulale. Nikamwambia sasa kama ni kulala, wewe utalala kitanda cha chini ili mimi nilale cha wapi? Cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wakaendelea kuja, tukapangwa wengi, tukapangwa wengi. Sasa ilikuwa ikifika saa 4 ndio tunaanza kutoka kwenye madarasa kule, tunaanza kushuka sasa, tunashuka dom, tunashuka. Na sasa kule inamaanisha kwamba kila siku unapangiwa zamu ya ulinzi, zamu ya ulinzi. Kwa mfano leo Hilari na AJ watakuwa ni walinzi kwenye domu. Na kikikutwa kitu kimeibiwa utahusika kulipa, kwa sababu madarasa si hapo mbali. Kwa hiyo tukiacha domu hivyo, wanakijiji wanakuja wanasomba mabegi nini kila kitu, magodoro. Kwa hiyo unaachwa wewe kama mlinzi. Tu, wawili wawili, mnaachwa wawili wawili. Ni jengo kubwa kwa kweli, yani wawili. Alafu umeme tena ndio kama hivyo, mara zime, mara taa ziwake. Mnaachwa wawili. Siku ikafika zamu yangu na Evaristi, nikamwambia ndugu yangu, yani tumekuja hatuna hata wiki, tumeachwa ulinzi hapa, tumeachwa ulinzi, itakuwaje? Evaristi akaniambia jana niliota ndoto. Jana niliota ndoto kuna mtu nimetoka prepo usiku, nikamkuta mtu kwenye mti mkubwa. Akaniambia simama. Nikamwambia sisimami. Ile anakimbizana naye, baada ya kuingia domu hivi kuangalia nyuma hamuoni yule mtu. Nikamwambia sasa ulivyoota hiyo ndoto ulichukua hatua gani baada ya kuota ile ndoto? Akaniambia yani alikuwa ni mnyama wa kutisha sana. Alikuwa nini mnyama anatisha, yani ananikimbiza, hataki nisome. Nikamwambia kwani umetoka wapi? Alikuwa ni kijana ametoka mbali, yani Sumbawanga kule chini. Ameniambia yani Sumbawanga, natokea Sumbawanga. Nikamwambia kwani wewe ikoje? Akaniambia aisee, kwetu hawataki nisome, hawataki nisome. Kwa hiyo naona kama wananitumia hii mizimu na ndio maana naota hizi ndoto. Nikamwambia tuombe. Tukaingia kwenye maombi, tukaomba, tukaomba, lakini tukiwa kwenye hayo maombi unatakiwa usizame, usizame sana, kwa sababu unaweza ukazama, godoro la mtu likaja likachukuliwa, alafu ukaja ukaambiwa lipa hilo godoro. Wewe ulikuwa unamuomba Mungu, mwambie Mungu alipe hilo godoro basi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Siku moja tumelala saa 12 asubuhi Jumamosi, kwa sababu Jumamosi si ndio muda wa kulala lala kidogo hata mpaka saa 2. Tumeshtukia watu tumerudi tumelala kelele. Tukashtukia Evaristi ametoka njiani, alikuwa amelala, ametoka nje anakimbia uwanjani. Oi, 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 ananishika. Tukatoka nje, tukaambia Evaristi nini shida? Akasema kuna kitu kinanikimbiza, akitaki nilale. Nikilala kitandani naota kama nachomwa, naota kama nimelalia moto. Unajua flampeni ikawekwa mafuta. Anasema yani naota kama yani nimekaa hapo, yani narostiwa, yani ni kama naiva. Kwa hiyo nikaona nikimbie nje. Nikagundua kwamba kumbe ukiota unakimbizwa na mnyama, Kumaanisha kwamba angekuwa aliotaga anafukuzwa na huyo mnyama akakataa, hiyo roho isingemfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana huko mahali hapa umeota unakimbizwa na mnyama, aidha ni mbwa, aidha ulikuwa unakatiza porini au ulikuwa unatembea tu. Jua kabisa kwamba ni nguvu za giza ziko zinatafuta maisha yako ya kutesa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ndoto nyingine unaweza ukaota Biblia yako imepotea. Hivi kwanza ngoja tuulize, wangapi wana Biblia? Kama una Biblia pandisha hivi. Kama una Biblia yako pandisha hivi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaota umepoteza Biblia yako. Yaani Biblia umetoka kanisani umeweka sehemu fulani. Ukaota umepoteza Biblia yako. Hiyo ndoto inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuota umepoteza Biblia inaashiria kurudi nyuma kiroho. Na ndio maana watu wengi siku hizi mtu akitoka na Biblia Jumapili akitoka na Biblia akifika tukutane Jumapili. Na hiyo Jumapili inapokutwa, jamani naomba unifulie kitambaa nifutefute cover ya Biblia ili ionekane nasoma kila kitu. Utakuwa unajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Toa kusoma Biblia kila siku. Maana unajua hata unavyoacha Biblia yako na Mungu anasema hivi huyu ananiweka kwenye dari. Hivyo umewahi kufikiria Mungu kwa mfano? Ndio maana juzi nikawa nasema Jumatano wako watu ambao wanasema jamani nimefika muda wa maombi lakini nahisi uchovu. Ngoja tu nikae nitaenda siku nyingine. Nikasema hivi Mungu akisema leo na mimi kwa kweli nimechoka kumpa Hilari uzima, pumzi. Ngoja nipumzike kidogo. Hivi tungekuwa tunazika wangapi? Hivi kuna mtu amewahi kufikiria hicho kitu? Kuna mtu amewahi kufikiria hicho kitu? Au unakuta mtu anafanya dhambi, yani mtu anafanya, yani yuko miguu yake ni mepesi kukimbilia dhambi. Hivi ukikimbilia ile dhambi, umewahi kujiuliza hivi itakuwaje? Mungu kwa mfano tu akageuza akakwambia sikujui. Umewahi kufikiria hicho kitu? Hebu kama umewahi kufikiria punga mkono hivi. Kama umewahi kufikiria hivyo, Mungu akusaidie na akupe majibu. Kwa hiyo ukiota Biblia yako imepotea, inamaanisha kwamba yupo roho ambaye anataka kukurudisha nyuma kiroho. Na watu wengi wamerudi nyuma kiroho. Sio kwamba watu wote wamekuja hapa kanisani hawana Biblia. Hapana. Msitaki kuniambia watu hawana Biblia. Ni vile tu mtu anaona aibu. Yaani mtu anaona aibu kuja na Biblia hivi. Na haswa vijana sasa hivi, mwambie kijana hata atoke na Biblia hapa. Hapa hadi pale Skanskasheni pale. Ni vigumu, ni vigumu. Lakini mwambie kijana, hebu shika simu yako, shika simu yako tembea. Ndo atashika, ataweka hivi, yani ataweka hivi. Lakini yote Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie sana. Tujue kwamba mambo tunayoyafanya hayaendani hata kidogo. Kwa sababu mimi naweza nikakwambia tusome labda Luka 29. Hauna Biblia, inakuwaje hapo? Mnasubiria tu yule asome, yule asome, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukaota shimo. Niko nazungumzia ndoto, baadhi ya ndoto na maana zake. Unaweza ukaota shimo, unaona shimo. Yaani kadri kwenye maisha yako unavyotembea unaona shimo mbele yako. Yaani ukilala usiku unaota, yani unaota shimo, shimo liko mbele yako, shimo liko mbele yako. Na waliochimba hilo shimo wako wamesimama. Yaani ndoto hiyo inamaanisha kwamba shetani ana mpango mbaya dhidi yako. Na haswa shetani amejipanga akuzike. Na ndio maana kuna watu wanaota tu shimo. Unajua kuna watu wanaotaga ndoto wanachukulia, yani wanachukulia kawaida. Mtu anaota ndoto, jamani, jana nimeota, yani jana nimeota nimeona shimo limechimbwa, yani shimo limechimbwa kabisa, size yangu jeneza. Anachukulia simple. Anaona hizo ni story za kumwambia mtu tu kumfurahisha. Wakati ni kitu ambacho ungepiga magoti mbele za Mungu, kwa sababu shetani ana mpango wa kukuzika wewe. Sijui kama mnanielewa. Kwa unaweza ukalala usiku ukaota shimo. Shimo kabisa limechimbwa mbele. Hilo shimo linamaanisha kwamba shetani ana mpango mbaya na wewe. Na haswa shetani amejipanga, kama sio kukuzika wewe, ni kuzika mafanikio yako. Ndio ule unakuta mtu akipata hela, hauoni inapita wapi. Unashika hela, huoni inapita wapi.
Kumbe uliota, maskini ya Mungu, uliota kabisa kwamba nimeona shimo hapa, lakini haukukataa hiyo ndoto. Ndio unakuta umeshika hela, hujui. Watoto wanaumwa eti, haujui. Jamani, na kuna watu wanang'ang'ania magonjwa. Na kifua changu, nina kifua changu kinaniuma. Hapana, ni kwamba kuna ndoto umeonyeshwa, lakini haukufukia lile shimo kwa maombi. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hiyo, unatakiwa ufukie kila kitu. Yaani kila umeota shimo limechimbwa mbele yako. Kama una magonjwa yanakusumbua, yaweke kule. Kama kuna migogoro ya kifamilia, yaweke kule, alafu unayafukia. Sasa sio unayafukia. Nikakuuliza tu swali. Hivi Edward, umesoma hadi level gani? Hadi la 7, si ndio? Lakini unaweza ukakuta mtu analala, amelala, anaota ndoto kwamba anarudi shuleni. Yaani umelala lakini unaona kama mbona sijasoma, nataka kurudi shuleni. Unakuta kabisa mtu yuko chuo kikuu, lakini ndoto anazoziota anaota kabisa yuko shuleni, yuko shuleni, anafundishwa kabisa, kama ni fimbo anachapwa, kama sijui ni maagizo anapewa, na huyo mtu kabisa amevuka hiyo level. Yaani kuna shetani anataka kurudisha hiyo ndoto. Inamaanisha kwamba kuna shetani anataka kukutoa hapo ulipo, kukurudisha nyuma. Kwa hiyo wako watu ambao wamesoma hapa, siwezi nikakucheka eti umesoma mpaka la 4 ukaishia, umesoma mpaka la 7 ukaishia. Hapana, lakini Mungu alipanga uishie hapo. Sasa unaweza ukawa umelala, unaota unarudi shuleni. Yaani hata kama umeishia la 4, unaota uko la kwanza, unabebana na ndoo, unabebana sijui na nini na kuni sijui maji ya shuleni. Nataka nikwambie, shetani anataka akurudishe, kwa sababu umesoma hadi hapo. Mungu amekufungulia labda miradi, kuna miradi unaongoza mahali hapo. Sasa shetani anataka akutoe hapo, akurudishe huku nyuma ili uteseke, kwa sababu ukisharudi nyuma mpaka ufikie pale kwenye yale malengo yako ambayo umeacha ukarudi nyuma, itakuwa ni muda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hiyo, usije ukachukulia tu. Unaota kabisa, yani kabisa. Mama Elia kwa mfano, namtolea mfano, ana familia yake, anaota kabisa amevaa sare ya shule, soksi, yuko anaenda shuleni. Wakati saa hiyo yuko na kazi zake ya kufanya, yani yupo ni wa kulea familia, ni wa kusimamia familia yake, lakini anaota yuko, yani anataka kurudi shuleni, yani anaota yuko shuleni na anachapwa viboko, anapewa maagizo na analia kabisa kwenye ile ndoto, lakini anashindwa kuikataa hiyo ndoto. Na ukishindwa kuikataa, ile unakuta kama una biashara unafanya, unashangaa tu mafarakano yanatokea, labda umemwajiri mtu ndo kama hivyo anakuwa heshima hamna, yani mambo yanatokea, unajikuta umerudi nyuma hatua moja. Na ukirudi nyuma hatua moja, lazima shetani atakutumikisha ili uje ufunguliwe hayo macho uone kabisa kwamba kumbe nilifeli kwenye kufanya kushughulikia ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukaota ndugu yako wa tumbo moja, yani ndugu aliyekufa. Wako watu wanaweza, yani unaweza ukalala tu ukaota ndoto ndugu yako amekufa, yani unalia, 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 yani kama ni ile mwisho, yani ndio unaenda sasa kuweka ua la mwisho kumwaga. Yani kuna watu wanawazaga, wanaota ndoto kama hizo na hakuwahi kukaa kwenye maombi na kumuuliza Mungu, hivi hii ndoto inamaanisha nini hapa? Mbona kama hii ndoto inaniandama kila siku? Mbona kama hii ndoto inaniandama kila siku? Sijui nifanyeje. Wako watu kabisa wanaota ndoto kama hizo. Na kama umewahi kuota ndoto kama hiyo, leo tutaenda kufanya maombi na Mungu atafuta kabisa hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiota ndugu aliyekufa, ndoto hiyo inaashiria uwepo wa mizimu ya familia. Unajua chimbuko la mizimu ya familia inatoka kwa babu zetu. Hichi kitu kinatokana kwa babu zetu, kwa sababu unaweza ukakuta umezaliwa kwenye familia ambayo haijaokoka, haimjui Mungu, Sasa unaweza ukakuta miaka tuseme 80 iliyopita alikuwa mzee fulani mizimu, alikuwa na mizimu. Sasa ile mizimu ina tabia ya kutembea. Mizimu ikitoka kwa huyu mtu kunakuwa kuna cheni imewekwa kati ya huyu mtu na huyu mtu. Ikitoka kwa huyu mtu inaingia kwa huyu mtu. Na hata ikitoka kwa huyu mtu, kama huyu mtu atakuwa na familia yake, asipoikataa hiyo mizimu, hiyo mizimu itafuatilia watoto wake. Na akija akizaa mtoto, mtoto wake naye akija akizaa, hiyo mizimu itakuwa inamfuatilia, kwa sababu cheni inakuwa imewekwa. Kuna cheni inakuwa imewekwa na shetani. Na shetani akiweka hiyo cheni mpaka kuja kuikataa, ni lazima tujue chanzo chake ni nini. Kwa sababu ukitaka kudili na haya mambo unatakiwa udili na chanzo. Hauwezi ukaja ukaanzia tu katikati. Lazima udili na chanzo, kwamba chanzo kimetokea wapi, chanzo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoota ndugu yako amekufa, hii inaashiria uwepo wa mizimu ya familia. Kwa hiyo unatakiwa uikatae hiyo ndoto, kwa sababu kuachwa na ndugu jamani, yaani ndio maana anasemaga msiba usikilizie kwa nani? Kwa jirani yako. Lakini hata kusikilizia kwa jirani yako ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuseme tu Mungu atusaidie, atuepushe kabisa. Sema ni kwa sababu tu maagizo ya Biblia inasema tukiishi sana ni miaka mingapi? 80. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukisoma maandiko ya Mungu, wako watu wanaota kabisa. Kuna mtu anaota ndugu yake amefariki na anafariki kabisa. Anachukulia, yani nilijua tu. Yaani tena kabisa, ukiota ndugu yako amefariki au ukaota tu kuna msiba utatokea sehemu, kataa hiyo ndoto. Kwa sababu usipokataa ukaja ukasema hii kitu nilijua tu, yaani Mungu anaweza akakuhukumu, kwa sababu ulimi ni kitu kidogo, lakini mambo ambayo inafanya ni mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia hii mizimu ni ya kuikataa kabisa. Yaani hata sasa hivi wewe inawezekana ulikuwa hujui kwamba mizimu ya familia inakufuatilia, na kuja kugundua kwamba mizimu ya familia inakufuatilia ni vigumu sana. Yaani ni vigumu kuja kugundua kwamba kumbe mizimu ya familia ndio inanifuatilia. Ni vigumu sana wewe kuja kuitambua. Na ndio maana unakuta sasa hivi mtu amejifungua, mimba imeharibika. Kumbe mimba ilipokuwa tumboni, mizimu ameshadili nayo, mizimu ameshaitafuna ile, kwa hiyo mimba inaharibika. Na ukisoma hata neno la Mungu, neno la Mungu linasema ni dhambi sana, yani ni kitu ambacho Mungu akiruhusu, yani ni dhambi mtoto mdogo akafariki. Yani ni dhambi kubwa sana mtoto akafariki wakati mtu mzima anafanyaje? Anaishi. Kwa hiyo jamani, hii mizimu ni ya kuikataa. Na hapa kwenye kuota ndugu aliyefariki, hii kitu kinatokeaga sana watu wengi sana. Na kikiwatokea watu, watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kumlilia Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie, nimeota hii hapa, inamaanisha nini? Na ndio maana tu kuna siku nimekaa nikapigiwa simu, rafiki yangu akanipigia simu, nikasema yule amenipigia simu imekuwaje? Kwa sababu unajua kwenye simu kuna wale watu tu ambao akikupigia utajua leo imekuwaje, au nimepewa ofa nini? Akanipigia, nikamwambia halo, akaniambia halo, nikamwambia vipi, safi kwema ise? Nikamwambia kwema. Niambia upo? Nikamwambia nipo mwanangu. Uko wapi? Nikamwambia niko huku Dar. Unafanyaje? Nikamwambia niko chuo. Akaniambia si ndugu yangu, jana niliota. Yaani jana niliota usiku tulikuwa tunatembea wawili. Tunatembea wawili. Sasa katika kutembea wawili akatokea mtu yuko na jambia. Si mnafahamu jambia eh? Haya mapanga makubwa, kuna haya mapanga makubwa. Akaniambia nimeota kabisa tunatembea wawili hivi. Akaja mtu. Wakaja watu wawili. Wakakushika. Nikamwambia ehe, kwanza nilikuwa natembea, ikabidi nisimame nitafute sehemu ya utulivu, alafu nimweke huyu mtu loudspeaker niwe namsikiliza sasa kwa tahadhari. Akaniambia tulikuwa tunatembea, ghafla wakatokea watu wawili wakakushika. Walipokushika wakakusogeza pembeni. Mmoja alikuwa anajambia, huyu aliyemshika yeye alikuwa anajambia. Akamwambia sasa shuhudia tunavyomchinja huyu mwenzako. Shuhudia tunavyomchinja huyu mwenzako. Alafu utapiga simu kwao Kusema mpo sehemu fulani na mmekufa. Na wakishamaliza kunichinja mimi, wataenda watamfanyeje? Watamchinja na yeye. Kwa hiyo tutaachwa hapo. Nikamwambia ehe, rafiki yangu, ikawaje? Akaniambia baada ya watu kukushika wakanifunga. Yaani kuning'inizwa, yani kama kuning'inizwa ukafunga kichwa kwa hapa alafu ukaning'inizwa kwa hapa. Kwa hiyo ukisukumwa huku unakuwa, yani unakuwa unaenda hivi. Alafu jamaa alikuwa na jambia imenolewa. Unajua jambia imenolewa? Alichokifanya alinitenganisha hapa hapa hapa. Alinipitisha jambia moja. Baada ya kunipitisha miguu ikashuka chini. Kuanzia hapa kwenda juu ikabaki imening'inia juu. Nikamwambia ehe, na wewe ikawaje? Wewe ikawaje? Wakaniambia mimi, wakaniachia. Wakaniambia nenda kawatangazie watu kwamba kiama kinachokuja tutachinja watu wote. Nikamwambia baada ya wewe kuota hivyo ulichukua hatua gani? Akaniambia baada ya mimi kuota hivyo nikasema kwanza nikupigie nikushirikishe, maana nimeota. Alisema aliota saa 6 akawa amekosa usingizi, amekosa na nguvu kabisa. Nikamwambia aha, kumbe ndio hivyo umeota. Akaniambia yeye, nilikuwa nimekupigia nikujulie hali yako ya uzima kama upo mzima. Nikamwambia mimi niko mzima na bado nitabaki kuwa mzima, na hiyo ndoto tutaikataa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuikataa ile ndoto ndio nikawa nimesemaga Mungu anisaidie sana. Yaani Mungu akinisaidia nitakujaga kuandika vitabu ambavyo vitawafundisha watu, kwa sababu mimi naona hichi kizazi cha sasa hivi sio cha kuhubiriwa, sio cha kuja kumwambia mtu Mungu anapo, hapana. Yaani hichi kizazi ni cha kumfundisha mtu taratibu akuelewe, kwa sababu shetani ameshabonyeza akili zetu hivi. Kwa hiyo kama shetani amebonyeza akili, kuja kumwambia mtu akakuelewa sio kitu cha kawaida. Yaani sio kitu cha kawaida kuja kumwambia kwamba Mungu anaponya akakuelewa. Sio kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana siku moja tukawa kwenye huduma, mchungaji anamuombea mtu. Alikuwa ni mama kabisa, anamuombea. Huyu mama yani anaombewa, yani alikuwa na pepo la kiburi, anaombewa anasema Nikamwangalia hivi, huyu au ni kwamba huyu ni mchungaji au anamjaribu? Anaendelea kuomba. Mchungaji akasema leteni maji. Akaombea yale maji, akamwagia. Bado anasema watafanya nini kwa huyu mama? Kwa sababu kila huduma yule mama alikuwa akienda hakuna anayemweza. Yani ni akiruka amepaa kwenye magenchi amekimbia. Na watu walikuwa wakimfuata ni mawe yanalengwa, watu wanawalenga watu tumboni. Kwa hiyo akasema sijui nitafute njia ya kupita, kwa sababu hapa nikijiangalia huyu mama akija, yani huyu mama akija kwa nguvu, yani ni ngumi moja tu hivi ananipeleka chini. Lakini nikasikia nguvu inaniambia hapana, usifanye hivyo, endelea kuomba. Huyo mchungaji akasema niwaambie kitu, huyu mama tumweke katikati. Tukamweka katikati, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaomba, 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 tukaomba. Yule mama alikuwa haelewi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Baada ya maombi kuzidi, yule mama tukashtukia amelala chini, chini kabisa. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Yule mama akafunguliwa. Tukamuuliza yule mama, mama ilikuwaje? Akasema baba yangu alikuwa ni mganga. Baada ya baba yako kuwa mganga ikawaje? Baada ya baba yangu kuwa mganga alikuwa ananiagizaga. Alikuwa ananiagiza. Ananiagiza niende sehemu fulani nikawajaribu watu. Sasa nikifika sehemu maombi hayapo, naona kama vile yani sio kwamba maombi yanakuwepo lakini yanakuwa kwa asilimia ndogo. Tukamwambia kwa hiyo wewe ukiendaga sehemu inakuwaje? Akasema tukifikaga kwenye huduma tu kwanza tukifikaga tabia yetu tunakaa nyuma. Sasa jamani, usije ukawa umekaa nyuma, sio wewe. Kwa hiyo akasema tabia yetu kwanza tunakaaga nyuma, alafu tunaanza kusoma madhabahu. Tukishaona huyu mtu ana moto tunatoka. Tukamwambia moto unajuaje? Unajuaje kuna moto hapa? Akasema kwanza ukikalia kiti ni kama unawashwa, utakuwa unajikuna tu. Yaani utakuwa ukikaa ukai vizuri, mara unataka kutoka nje, unaona? Tukamwambia aha, kumbe ndivyo mnafanya. Akasema mimi nimetembea sana na ungo, sijui nini, nimetembea na ungo. Sasa nikasema mchungaji akasema uko tayari kuokoka? Akaokoka. Na mpaka sasa hivi yule mama ni Mama mwinjilisti, kwa sababu alikuja kuolewa na mwinjilisti, mpaka sasa hivi ameokoka. Lakini mchungaji wa tukawa tumekaa na mchungaji wa Kyela, tulikuwa naima na mchungaji wa Kyela, tukamwambia hivi, mchungaji, hawa wanaotembea na hawa wanaotembea wanaoruka na ungo, ungo ina, yani ungo wa kupepetea mchele, maharage, mahindi yaliyokobolewa, mtu anapaa nao kabisa, anapangua gia. Akasema sikia niwaambie kitu. Tukaanza kumsikiza sababu tulikuwa tukikaa naye kuna mambo tulikuwa sana tunatamani kujua. Akasema sikia niwaambie kitu. Ungo linapokuwa limepaa, sio kwamba tu ni ungo inakuwa imetambaa, linapaa, hapana. Akasema ni mafuta yanatumika. Tukaambia mafuta ya sheli, wakasema hapana, mafuta ya watoto wadogo. Mafuta ya watoto wadogo. Akasema ndio, mimba zilizopo tumboni zinaharibiwa, alafu zikiharibiwa wale watoto wanachukuliwa, si wanakuwa na mafuta hata kama ni ile kidogo wanachukua. Kwa hiyo ile pale ndio wanakuwa wanatumia kama mafuta yao. Kwa hiyo ndio wanakuwa wanatembea kwenye matumbo ya mama wajawazito, wanaharibu mimba, wanaharibu mimba. Wakiharibu zile mimba ndio wanakuwa wanatumia kama mafuta yao kupangua nini? Kupangua gia. Nikasema aha, kumbe ndivyo ilivyo. Kwa hiyo jamani, ukikaa hata kama huna mtoto, hata kama sijui una ndugu yako ni mtoto, una ndugu yako ambaye labda ana familia, hebu waombee tu, kwa sababu iko roho inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 11, bado nazungumzia ukiota ndugu yako amefanyaje? Amekufa. Mstari wa 4 anasema, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkimpokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vyema kuvumilia naye. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo Mungu anatupa tu, kwa sababu unaweza ukaacha sasa hivi Yerusalemu ukasema, lile kanisa nimeenda sana, nimeenda sana, naenda namuelezea mchungaji shida zangu, ananiambia tu Mungu ataniponya, Mungu ataniponya, lakini simuoni Mungu. Lakini nachotaka kukuambia, Mungu naye ana tabia ya kumpima mtu kama una uvumilivu, kwa sababu unaweza ukamwomba Mungu, Mungu mimi nimezunguka, sipati mchumba, sifanyeje, biashara yangu napata hasara kila siku. Mungu anasema subiria, wakati wa Mungu bado hujafika, bado hujafika. Lakini wewe ukikaa miezi mitatu unaona, Mungu wa pale, yani Mungu ambaye anaabudiwa pale hakuna kitu. Ukamwacha Mungu, ukaenda kule, ukawa unavumilia, unavumilia, unavumilia. Nachotaka nikuambie, Mungu naye anakuacha, unaenda kwenye ulimwengu unakutesa, na ulimwengu ukishakutesa mpaka urudi huku itahitaji gharama zaidi, kwa sababu utakuwa umejitenga kwenye kundi, si ndio jamani? Lakini pia unaweza ukaota jeneza. Yaani kuna watu wakilala wanaota jeneza. Kuna watu wanalala, mtu analala kabisa usiku amelala, yuko usingizini, lakini anaota kabisa jeneza linabebwa, jeneza linabebwa. Ndoto hiyo inamaanisha nini? Ndoto hiyo inaonyesha kuna roho ya mauti inafuatilia maisha yako. Sijui mnanielewa? Hebu kama unanielewa punga mkono hivi. Ukiota kabisa unaona watu wanabeba jeneza, jeneza linabebwa, jua kabisa kwamba kuna roho ya umauti inafuatilia maisha yako, na usipoikataa lazima umauti utakufikia. Na huo mauti utakufikiaje? Ndio ile unakuta unatumiwa magonjwa. Hivi nyie hamkuwahi kusikia hata kwenye historia zinasomwa, marehemu aliugua kichwa tu akaanguka, marehemu alikuwa anaumwa tu mguu akafa. Mimi nafikiriaga sana, yani nafikiriaga sana na bado namuulizaga Mungu, inakuwaje mtu aumwe kichwa afe? Yani nikisikilizaga hizo historia nataka nikamwambie mtu, naomba uniambie bana amekufa kwa ugonjwa gani, kwa sababu mtu kuumwa kichwa tu akafa. Lakini kumbe ukija kiroho zaidi unaweza ukagundua kwamba labda huyu mtu aliota kabisa kuna ndoto aliiota, au kuna ndoto aliota kabisa kwamba ndugu zake wanafariki, kwamba akitoka ndugu, familia yake ikitoka huyu anaingia, akitoka huyu, huyu anaingia. Sasa zamu yake ikawa imefika, kwa sababu hakukataa ile ndoto. Kwa hana namna ya kuzuia, lazima atafanyeje? Lazima atakufa. Kwa hiyo jamani, nachotaka kuwaambia, ndoto yoyote utakayoiota Hakikisha unaikataa. Na kuna mtu tu yuko amelala anaota anashika funguo. Yaani yuko na funguo nyingi, yuko ameshika funguo. Yaani ukiota ndoto umeshika funguo, jua ni baraka za Mungu zinakumiminikia. Yaani jua ni Mungu anataka akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaota umeshika funguo ukiamba shindwa. Hapana, utakuwa unamfukuza Mungu shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaota tu huko unaomba, huko unaomba, huko unaomba, huko unaomba. Kwa ukiota unaomba, unatakiwa unyanyuke kweli uendelee kumuomba Mungu ajaze ile nguvu ya maombi ndani yako. Kwa sababu ukisha ikataa ukasema hii ndoto inanijia na nataka nipumzike, Mungu atakukimbia. Na unajua hasara za Mungu kukukimbia, utateseka sana. Zaidi hata ya mtu mwenye kansa. Unamwona mtu mwenye kansa japokuwa anateseka, lakini mtu aliyeachwa na Mungu, ambaye Mungu amemwacha kabisa, Mungu amemgeukia hivi, anateseka zaidi ya mgonjwa wa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, unaweza hata ukaota ni konokono, yani wewe unaota makonokono, ukilala tu unaota konokono. Jua hiyo ni roho ya uchovu na ulegevu na kufuatilia wewe. Sijui mnanielewa? Yaani unaota unalala, unawaza tu konokono, konokono, konokono. Jua kabisa hapo kuna roho ya uchovu na ulegevu inakufuatilia. Kwa sababu konokono unaweza ukamwacha hapa saa 1 hapa, ukaja saa jioni unaweza ukamkuta hapa yuko ametulia tu. Sasa na wewe usipoikataa ile ndoto, umeota kabisa kwamba yani hapa mbona kama ni konokono anatembea. Yaani unaona konokono anatembea. Usipoikataa ile roho, ndio ile unakuta shetani anakufisha ile roho ya uchovu na ulegevu. Kama hata ulikuwa na biashara yako, ndio ile unakuta oh, nimechoka bana. Alafu hivi leo ukiangalia angalia hili jua, si wateja watakuwa hawapo. Ukiangalia angalia pale kama mvua inashuka, mvua kama inapiga pale Tegeta, kwa hiyo siwezi nikaenda. Yaani ujue ukishaona hivyo, ujue tu umeshavaliwa na roho ya konokono, roho ya ulegevu imekuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hapa inawavaaga watu wengi sana. Na kama hiyo roho imewahi kukuvaa, hebu punga mkono hivi. Sababu hata mimi imewahi kunivaa. Punga tu mkono, usiogope. Unakuta kabisa leo natakiwa niende chuoni, lakini nasema vileo. Leo ni Jumatano, ndio kile tunakuwa na vipindi viwili tu. Hivi zinaweza tu nikakaa. Alafu nikafika nikamwambia jamaa, mmesoma hadi wapi? Hapa hadi hapa Hapa hadi hapa. Si ndio? Hamkusoma pengine. Teacher alitoa maelekezo. Alitoa kazi. Sawa, sawa, hamna shida. Naishughulikia chap chap. Nikajua tu hii roho imeshanivaa. Yaani hii roho imeshanivaa. Na moja kati ya roho ambayo inawavaaga, roho ya konokono, kama una mwanafunzi mtoto wako anasoma, jitahidi sana kumwombea, kwa sababu hii roho ya konokono ina tabia ya kuwavaa sana wanafunzi. Na ikishakuvaa ndio maana unakuta hadi chuo kikuu watu ni wakubwa, lakini unafika, oh, kaka, kazi ilitolewa jana, umefanya? Nimefanya. Mwanangu, unaweza ukanisaidia nikakopi dakika 5. Yaani wewe umeumiza akili usiku, alafu mtu anakuambia naomba nikopi. Yaani nikopi na kupaste. Sijui mnaelewa. Yaani nitoe kama ilivyo, niweke hapa. Niandike tu namba yangu ya usajili, nipeleke nikasajiliwe. Lakini kwa sababu unakuta sawa basi, jitahidi basi kufanya haraka, jitahidi kufanya haraka. Lakini nagundua tu huyu mtu tayari ameshavaliwa na hiyo roho ya konokono. Na hadi aje agundue kwamba hiyo roho imeshamvaa, ni muda sana utakuwa umeenda. Kwa hiyo jamani, hizo yani shetani sana anapambana, yani shetani anapambana sana na wanafunzi. Kwa hiyo kama wewe una mtoto anasoma au hauna mtoto lakini utatarajia kupata mtoto, utatarajia kuwa na familia, ombea sana wanafunzi. Jamani, tuombeeni sana kwa sababu hiyo roho inafuatilia sana uchovu na ulegevu. Ndio ile unakuta mtu amelala, kesho na mtihani, ngoja nilale tu. Sema huyo mwalimu hana tabia ya kutunga mtihani mgumu. Unaona hiyo roho hana tabia ya kutunga mtihani mgumu. Hiyo roho inakuwa tayari imeshamvaa mtu. Ndio unakuta ile mtu hasomi lakini anajipa moyo. Kumbe anasahau kwamba kujipa moyo bila kupambana ni sawa na nini? Na bure. Kwa hiyo unaweza ukaona tu au konokono na kufuatilia fuatilia, lakini ukashindwa kuikataa hiyo ndoto. Lazima roho ya uchovu na ulegevu itakufuatilia. Na kama ulikuwa na biashara yako, ndio ile unashangaa ila tu unatumia ovyo ovyo, ila unatumia ovyo ovyo, unakuta faida niliyokuwa napata imepungua, napata hasara sasa hivi. Hiyo roho imeshakuvaa kwa sababu shetani ameshakukalia. Unajua matokeo ya shetani kukukalia. Shetani akikukalia huwezi kunyanyuka, labda kugeuka tu hivi, kugeuka hivi ndio unaweza, lakini kusema unyanyuke utoke hautaweza. Na hata ukinyanyuka ukatoka, utakuwa ukitoka, kutoka yako itakuwa tu ni Ile unatoka. Mtu anaota anakula nyama, nyama kabisa, nyama ya nguruwe imepikwa vizuri, anashusha, alafu asubuhi anaamka anacheua, lakini huyo mtu anaona hapa sawa. Yaani hapa sawa. Ndio maana siku moja nikakaa na kijana mmoja akaniambia, "Ase, jana niliota kuna nyama imechomwa mguu wa mbuzi. Mbuzi kabisa. Nyama ni imechomwa, yani nyama imechomwa. Unajua nyama kuchomwa kiasi kwamba yani ukishika hivi ni inakuja yenyewe." Akaniambia nimeota kuna mtu ameniletea kabisa sinia kubwa. Hiyo nyama imekatwa katwa vipisi vidogo vidogo. Akaniwekea na toothpick. Kwa hiyo mimi ni chwa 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 chwa. Yaani ameamka amesema nimevimbiwa. Yaani nimevimbiwa kabisa na sijui ni kwa nini. Nikamwambia hiyo ndoto unatakiwa uikatae kwa sababu unaweza ukawa unakuta unalishwa magonjwa kwenye ndoto, unalishwa kufilisika, unalishwa vitu vya ajabu kwenye ndoto, na usipoikataa kila siku utakuwa unalishwa na hatima ya maisha yako itaishia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wako vijana wakilala, samanini kwa nitakaloenda kusema, vijana wakilala wanaota wamelala na wanawake. Unaota kabisa wewe hapa nimelala na fulani, hapa nimelala na fulani. Alafu anachukulia simple, oh Yesu. Usichukulie simple. Hiyo ni roho ya uzinzi inataka kuvaa. Na hiyo roho ya uzinzi ikishakuvaa, sijajua utakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, ukikuta wewe kama ni kijana unaotaota ndoto kama hizi, jaribu kuzikataa, jaribu kuzikataa. Yaani ndoto ukiota kama hiyo, kataa kabisa. Kataa, yaani wewe kataa hiyo ndoto. Mbona mnakuwa wagumu kukataa ndoto kama mnavyokataa kula pilipili? Hivi unafikiri tungekuwa tunakataa dhambi kama tunavyokataa kula pilipili? Kwa sababu sasa hivi ningekuletea sinia, nikakuletea sinia la pilipili hapa. Nikakwambia mkurugenzi, kula hii pilipili. Unaweza ukala? Hauwezi ukala. Lakini mtu yuko tayari kukimbilia dhambi, kukataa ndoto, kukataa maono anayoona usiku, lakini pilipili hata kidogo hagusi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba sana. Kwa sababu wako watu wameota ndoto na hizo ndoto zimezuia mafanikio yao mpaka leo. Hapa wamevaliwa na roho ya konokono. Yaani roho ya konokono imeshawavaa. Ikifika ni muda fulani kama anatakiwa kuwa sehemu fulani, hayupo kwa sababu roho ya uchovu na ulegevu imeshamfuatilia maisha yake. Ameshavaliwa. Kama ni muda wa maombi umefika, anasema ngoja nilale. Hiyo roho imeshawavaa. Mwana maombi, mwana praise, ni muda wa mazoezi umefika. Hivi nikienda pale wataimba wengine. Wengine wataimba, ngoja tu nilale. Hiyo ni roho. Unatakiwa umuombe Mungu ufanye mambo yako yaende vizuri. Kama ni kuna sehemu, kama ni kazi yako ni saa moja, saa moja kamili uwe umesimama pale. Kama ni kazi yako unafunga saa 10, saa 10 kamili uwe umefunga. Kama ni maombi unakuja saa 10, saa 10 kamili kweli uwe umefika pale, na ndipo utaona mafanikio yako. Shauri lako ukiwa busy kutafuta hela na Mungu anakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ukipata hizo hela kwenye pombe, unafanyia tu vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda na wakati kama huu hapa, najua tumeota ndoto nyingi sana. Tumeota ndoto nyingi, nimeota ndoto nyingi, umeota ndoto nyingi ambazo hizo ndoto zimekufanya wewe ukaona kama Mungu amekuacha. Hizo ndoto zimekutoa kwenye hatua moja zikakurudisha step moja nyuma. Kwa hiyo leo nataka tukamuombe Mungu. Pengine huko hapa umeota ndoto, yani umeota ndoto kabisa kwamba wewe ukijifungua tu mtoto lazima atafariki. Ukijifungua tu mtoto lazima atafariki. Watoto wako hawatafanikiwa. Inawezekana kabisa uko hapa umeota ndoto kama hiyo, lakini ukashindwa kuikataa. Unafikiri kama umeshindwa kuikataa, nini kinafuata? Shetani anafanya kweli sasa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko mahali hapo umeota, jamani nimeota jana yani nikiolewa sipati mtoto. Yaani kabisa nimeota kabisa hapa nikiolewa ndoa yangu haitadumu. Lakini umeshindwa kuikataa ile ndoto, umeshindwa. Yaani unaruhusu ile ndoto umeota roho ya mafarakano ije kuingilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, tuwe tukilala huo, yani ukisikia ndoto usiseme nitashughulikia hii ndoto kesho asubuhi.
Hapana. Yaani kama unaweza ukashughulikia hiyo ndoto hapo, ishughulikie hapo hapo na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda na wakati kama huu hapa tutaenda kuomba. Wakati wa kuomba usimwangalie mwenzako anafanya nini. Usimwangalie fulani anaombaje. Tunapofeligi binadamu ni kumwangalia fulani anaombaje. Ni kumwangalia hivi fulani ameanguka, fulani naye ameanguka. Ndio maana mchungaji akasema unaweza ukakuta pepo amelipuka. Pepo akilipuka akikukuta huko hivi. Yaani kwa sababu kuna watu wakiwa wanaomba yuko hivi. Yaani mtu yuko radhi afanye hivi. Aangalie tu fulani anafanyeje. Nataka nikwambie hiyo pia ni roho inakufuatilia. Na iko siku ukifanya hivyo macho yako yatabaki hivyo. Kwa sababu haufuati maagizo ya Mungu. Kwa sababu unajua unapofunga macho hivi, unapofunga macho kwa uaminifu kabisa ukawa unaomba, viko vitu ambavyo unaepukana navyo. Ndio kama ile unakuta labda mtoto ametembea ukamwangalia hivi. Unakuta labda mtu amefanya hivi ukamwangalia hivi. Kwa hiyo tunaposema funga macho, tamka maneno haya, unatamka na Mungu anakusaidia. Sio tunasema funga macho mtu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, maana hiyo roho ipo kwa watu wengi sana. Tujitahidi sana. Kwa muda na wakati kama huu hapa tutaenda kumlilia Mungu kwa muda mchache sana. Tutamlilia Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana, maana tumeota ndoto nyingi sana ambazo pengine mimi zimenirudisha nyuma, pengine wewe zimekurudisha nyuma. Tunatakiwa tukakatae hiyo ndoto. Hizo ndoto na ndoto ambazo shetani amezipanga kwa ajili ya kuturushia, tukazikatae. Na hapo ndipo tutakapoona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosema, tutaenda kuomba kwa uaminifu kabisa, bila kumwangalia mwenzako, bila kujaji kwamba huyu ni fulani anaongea, huyu si wa kawaida tu. Usiangalie kabisa, yani hicho kigezo kifute kabisa. Na hapo ndipo utakapoona baraka za Mungu zikikumiminikia. Tukisema sema neno fulani, we sema kwa kumaanisha, maana katika matamko Mungu anafanya kitu, Mungu anaachilia, Mungu anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko mahali hapa umeota ndugu yako amefariki, umeota kuna magonjwa yanakuumiza, umeota kabisa unaonyeshwa ajali, umeota kabisa kwamba hapa nikiolewa sitakaa na mume wangu, ndoa yangu haitadumu. Hebu sogea hapa mbele tukaombe. Yaani huo umeota ndoto fulani, umeota unalishwa chakula. Yaani unalishwa chakula.
Unaweza,
Sogea hapa mbele wakati tunaabudu kidogo.
unaweza, Bwana,
Sogea hapa mbele kwa uaminifu kabisa na Mungu atakusaidia.
Yesu, wafariji wana wa Mungu, wafariji Yesu,
Wafariji Yesu, wafariji Yesu, wafariji mwana wa Mungu, wafariji Yesu.
Yesu,
Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako, nakuja mbele zako.
Baba, kwa jina la Yesu, nakuja mbele zako,
Mimi fulani, mimi Hilari, ninakuja mbele zako, natubu dhambi zangu nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kujua na kwa kutokujua.
mimi Zakayo, ninakuja mbele zako, natubu dhambi zangu nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kujua na kwa kutokujua.
Wewe umesema japokuwa dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji, kama theluji.
Wewe umesema japokuwa dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji.
Mchana wa leo, mchana wa leo ninasogea, ninasogea kukamata.
Mchana wa leo, mchana wa leo ninasogea
Ninakupiga toka kwa jina la Yesu, toka achia maisha yangu kwa jina la Yesu, toka achia familia yangu kwa jina la Yesu, toka achia ofisi yangu kwa jina la Yesu, toka achia ndoa yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakupiga toka kwa jina la Yesu, toka achia maisha, kwa jina la Yesu, toka achia familia, kwa jina la Yesu, toka achia ofisi yangu, kwa jina la Yesu, toka achia ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga, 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 piga kabisa kwa jina
Ninapiga kila aina ya roho kama
Shukuru kwa ajili ya familia yangu, mtoto wangu mdogo hata yule mkubwa, wote nimewaleta mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Nakushukuru kwa ajili ya familia mtoto wangu mdogo hata yule wote nimewaleta mikononi kwa jina.
Ewe roho ya mizimu unayekusudia kuwafuatilia kwa namna yeyote, leo hii nimekutambua na ninakuamuru katika jina la Yesu, achia familia yangu, achia familia yangu kwa jina la Yesu.
Ewe Roho leo hii
Toka, achia, toka, achia, toka, achia,